Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. Another time kwenye Sport Info, zile taarifa za kisoka zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Tunafahamu hivi sasa tukio ambalo limemake headlines kubwa sana ni kuhusu Taifa Stars kupoteza mchezo wa jana dhidi ya Morocco kwenye mchezo wa AFCON 2023 kule nchini Ivory Coast. Sasa tukiachana na hayo, bado tetesi za usajili zina make headlines, dirisha limefungwa, lakini kikubwa zaidi tukiangazia wale wachezaji ambao wamesajiliwa hususan katika vilabu vikubwa viwili, Simba na Yanga. Japokuwa Singida nako tetesi zimekuwa ni nyingi sana, tunaona Singida imekuwa kama imehamia Ihefu hivi, baadhi ya wachezaji wakienda huko, lakini wachezaji wengine wakitolewa kwa mkopo, wengine wakiachwa na Singida Fountain Gate FC. Sasa kwenye klabu ya Simba na Yanga ndiko kuna stori kubwa sana, watu bado wakizungumzia zaidi kuhusu Moses Phiri, kwa nini ameachwa, mbona kama alikuwa na potential kubwa sana. Jean Baleke ambaye alikuwa wa pili kwa mabao kwenye NBC Premier League, kwa nini ameachwa naye? Kwa nini ameondoka, amemruhusu kirahisi wakati yeye ndo alikuwa top scorer kwa upande wa Simba Sports Club. Mbali na hapo sasa, maingizo mapya pia ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Tunafahamu dirisha dogo la usajili msimu huu wamewaingiza wachezaji watatu, Shekani Ibrahim, tunamuona Augustine Okrah, mbali na hapo pia Joseph Guede. Sasa kikubwa zaidi kuhusu Joseph Guede ambaye huyu ni mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anapishwa na Hafiz Wanta Konkoni. Tukiona Joseph Guede rekodi zake tushazungumzia mara kadhaa hapa na wachambuzi mbalimbali pia amekuwa akizungumzia kuhusu yeye Joseph Guede. Tumepiga story na watu wengi sana, Hans Raphael ameongelea vitu vingi sana. Mbali na hapo, Joseph Guede umemsikia kupitia tetesi za usajili tangu ambapo amekuwa akizungumziwa na wachambuzi mbalimbali. Na kama inakumbukwa kwamba klabu ya Yanga imethibitisha kumsajili mshambuliaji Joseph Guede ambaye amekuwa mchezaji huru tangu Septemba 23 baada ya kuachana na klabu inaitwa Tuzlaspor inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Uturuki. Guede ana miaka 29 na ni raia wa Ivory Coast. Amewahi kuchezea pia katika klabu ya FAR Rabat ya Morocco kabla ya kupelekwa kwa mkopo UAE kunako klabu ya Emirates Club ya Jumuiya ya Falme za Kiarabu. Kwa hiyo hivi sasa bado hajawasili kwenye ardhi ya Tanzania, lakini kumekuwa na maswali mengi sana kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na wadau mbalimbali wa soka. Anakuja kuvaa jezi namba ngapi huyu Joseph Guede? Kwa sababu tunafahamu jezi namba 9 ilishafanya maajabu. Wameweka hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. In case kama hujapitia utaona aliposti picha ya Joseph Guede akisema kwamba yeye soon tu anakuja kukiwasha kwenye NBC Premier League, lakini pia kuja kuwasaidia Yanga kwenye michuano ya kimataifa ambayo sasa hivi kwenye hatua ya makundi wakipigania zaidi kwenda katika hatua ya robo fainali. Wakaposti pale. Kwa wewe unavyoona Joseph Guede apewe namba ngapi? Namba 11 au namba 9? Tukiona pale kura zimepigwa nyingi sana avaa jezi namba 9. Na unafahamu jezi namba 9 pale Dar es Salaam Young Africans, heshima ambayo imepewa jezi namba 9 kwa sababu ya Fiston Kalala Mayele ambaye alitimka pale Dar es Salaam Young Africans akitengeneza rekodi kubwa sana akiwa mfungaji bora kwenye NBC Premier League akichuana na Saido Ntibazonkiza wa Simba. Mbali na hapo pia tunaona msimu uliopita akichuana na George Mpole alikuwa pia nusu kuchukua kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi kuu Tanzania bara, akaondoka akiwa na rekodi nzuri na kuwafurahisha zaidi wanayanga. Sasa Joseph Guede ataweza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele? Unadhani huyu Joseph Guede apewe namba ngapi? Hebu tutazame kwanza kitu ambacho ameshare Dar es Salaam Young Africans kupitia ukurasa wao wa Instagram bwana. Joseph Guede akifanya mazoezi, akijiimarisha kuja kuwatumikia wananchi wa Jangwani, Dar es Salaam Young Africans, klabu ambayo yenye mataji na mataji NBC Premier League mara nyingi zaidi. Tazama mazoezi yake.
Hebu na wewe niambie kwa upande wako, unadhani huyu jezi namba ngapi pale Dar es Salaam Young Africans itamfaa? Unadhani itakuwa ni jezi yake ya maajabu, jezi ambayo itatengeneza magic kubwa na trust kubwa sana kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Batani nyekundu inakuhusu hapo chini, utakuwa moja kati ya wafuasi wetu ambao wanafuatilia habari zetu za burudani na michezo. Mbali na hapo, pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi sehemu mbalimbali. Kijichi pale halmashauri ya wilaya Temeke, mradi mpya kabisa. Mbali na hapo Kigamboni wana miradi sehemu mbalimbali, Geza Ulole, Kigamboni Mwasonga, Kigamboni Cheka kwa bei nafuu sana, lakini pia Mkuranga kwa bei nafuu sana. Miradi yote, viwanja vyote vimepimwa, barabara zimechongwa, lakini pia ni maeneo ya kibiashara, ina maana pia huduma za kijamii zinapatikana kwa urahisi, maji, umeme, hospitali, shule, kila kitu kinapatikana katika viwanja vyao au project yao au miradi yao. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina moja unapatikana la JSM_real_estate, itakuwa ni vizuri sana. JSM Real Estate wanakuambia miliki kiwanja hii leo cha biashara na makazi, kwa sababu kila siku zinavyoenda ardhi inazidi kupanda thamani. Utajikuta unasubiri subiri, mwisho wa siku ardhi inapanda thamani, utashindwa kuafodi gharama za kununua kiwanja kwa hapa Dar es Salaam. JSM Real Estate, miliki kiwanja cha makazi na biashara. Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.